KeepLeft.
Kwa jina naitwa Hadhara Charles Njeja maarufu Ronaldo. Mimi ni mama watoto wawili, Fei pamoja na Hamudi, ambao wanaishi Chalinze na mama. Upande wa baba wako Turiani Morogoro. Mimi kuhusu kipaji changu nilianza tangu nikiwa shule ya msingi Chalinze Bwilingu iliyoko mkoa wa Pwani. Nilianza kwa kutumia maganda ya machungwa. Yaani nilitokea tu kupenda kazi hii nikiwa nachezea maganda ya machungwa mpaka kujikuta natumia mpira wa makaratasi. Kwa sasa nashukuru natumia gozi. Baadhi ya vitu nilikuwa kwa kweli nilikuwa mtundu sana wakati niko mtoto. Nilikuwa na michezo mingi ya kiume ikiwepo mpira, ndio fani nilikuwa naipenda zaidi sababu niliona mbele na mafanikio. Mimi nilibahatika kuonekana kwanza na wadhamini mbalimbali. Walionirusha ni Super Sport. Ilikuwa mechi ya Taifa Stars na Ivory Coast 2013. Ndio nifanya mimi nionekane, wakapata wadhamini kutoka nje, kampuni ya Oxfam, wakaomba kunifanyia hiyo passport na kunisafirisha kwenda Gaboni kwa ajili ya kuonyesha kipaji changu mashindano ya Play for the Union. Gaboni nilipokelewa na mchezaji wa zamani anaitwa Patrick Mboma, kuna Nwankwo Kanu, Samuel Eto'o, na walikuwa na kampeni. Tukaenda mpaka sehemu moja inaitwa Yaounde nchini Kameruni, nyumbani kwa Patrick Mboma. Na nilipofikia kuonyesha kipaji changu, kama wiki mbili nikarudi Tanzania. Nilionana sana sana na hao wenyewe tu walioandaa hilo shindano na wachezaji wenzangu kutoka nchi tofauti, nilikutanishwa nao. Na kuhusu pesa ilikuwa ni wamesema ni kujitolea, ila kuna posho tu unapewa, hamna mkataba. Ni posho tu huwa napewa 500,000 kila baada ya safari. Basi nikirudi nashukuru Mungu, wanangu wanaendelea kuishi. Wanangu wote wana vipaji, kwanza akiwemo Hamudi Saleh ambaye ndiye mwanangu mkubwa. Kwa kweli anapenda sana michezo pamoja na Fei. Anapenda sana michezo. Mimi nimeenda nchi nyingine ikiwepo South Africa 2013 hiyo hiyo. Tulienda South Africa tukafikia Mandela House kuonyeshwa mazingira yapo. Yaani tulikuwa tuna enjoy kiukweli. Tumeenjoy sana. Yaani kila baada ya miezi 6 nilikuwa naondoka. Baada ya kutoka South Africa tukaja Malawi, nikakutanishwa na rais wa Malawi, alikuwepo mwanamke anaitwa Bibi Joyce Banda. Ndio nakumbuka alinipa tuzo 2013 hiyo hiyo. Nikaja tena Ethiopia. Kiukweli nchi ni nyingi, mpaka nyingine nimezisahau sasa. Nchi ambayo nimezipenda mimi ni ziko mbili pale, Malawi, South Africa. Kwanza nikianza na South Africa, ile baba ni Ulaya, nilikuwa na enjoy sana, yaani najiona kama niko nchi nyingine, na wanapenda sana michezo.
Ya wanawake napenda niwaambie kwanza. Yaani wanakuwaga na ile dharau, unamwona mtu kama anakuchukulia kama chizi fulani, ila akumbuke ndio kipaji changu Mungu alichonipa. Mwenyewe anapita mtaani na mpira wangu napata riziki kuliko kukaa bure. Sababu siwezi kuuza mwili wangu, ndio maana najitolea kufanya show zangu mtaani, napata hela ya kula. Na sitokuja kufanya hiyo kazi ya kuuza mwili wangu katika maisha yangu yote. Sababu naona haina maana, sioni faida wanachokipata. Pale mtu akipata hela anawaza wigi tu. Ndio kitu ambacho anakiwaza, cha maana ndani hamna. Kwa kweli naomba Mungu aniepushe na hivyo vitu. Mwenyewe niliweka story kabisa. Kile inapofika tarehe 26 mwezi wa 11, hicho kitu huwa kinaniumiza sana. Baada ya pacha mwenzie na bibi mzaa mama kunichangia akiwa mjomba na mkewe, na wakachukua uamuzi wa kunichoma mwili mzima. Hivi ninavyokuambia mpaka sasa hatuongei kwenye familia. Yaani hatuongei kabisa yani. Ni mke wa mjomba tu tulikwazana baada ya kumwambia ananiwekea jiko mlangoni na akimalizaga kupika huwa hapendi kusafisha. Yaani hayuko clear kwa usafi wa mazingira. Kumwambia ndio kwenda kumwambia mjomba, basi mjomba alichukua uamuzi kuniletea mkataba anihamishe, sababu nilipanga pale ndani. Nilikuwa nakilipia kile chumba kodi. Basi akasitisha mkataba, nikaanza kutoa vitu vangu nje. Baada ya hapo tukavamiana kupigana sasa. Aliposema mjomba kuwa mke wangu kama hanifai njoo nilale na wewe, ndio ugomvi ulipoanza. Baada ya kuona vile, bibi alichukua flampeni na kunipiga nalo kwenye sikio upande wa kushoto. Hivi ninavyokuambia mpaka leo sisikii upande huu. Na ikianza wakati ya baridi maumivu tu nasikia. Basi bibi alivyoona vile ndo kapata chance, sufuria la maji liko wapi, kuniunguza mwili mzima. Anatoka nje anawaambia majirani nimeshamaliza kazi. Majirani walishindwa kuingia ndani, ilinibidi mimi nitoke nje sasa. Nilivua jezi yangu nilovaa nikajiziba tu kifua, huku nyuma ngozi zinazidi kuvimba zinapasuka. Tunajua moto ukichoma. Basi nikaelekea kituo cha Mtogole, nikaomba msaada bajaji mpaka polisi kwa Alimaua, nikaandikiwa PF3, nikapelekwa Palestina Sinza. Walivyoona hali yangu inazidi kuwa mbaya, damu zinamwagika ndani ya sikio, basi nikapewa transfer kwenda Mwananyamala. Nilikaa kama miezi miwili tu. Lakini nashukuru Mungu, wa Samaria, wapenzi wa soka walioguswa walinichangia matibabu pamoja na madaktari kwa uwezo wao wote wamenishughulikia. Mpaka saizi namshukuru kiukweli, bado Mungu yuko pamoja na mimi. Nyumba nimeshaanza msingi, namshukuru Mungu, nipo Chanika. Mdogo mdogo tu nitafika huko. Pale kwa kweli nashukuru nimetoa vyumba vitatu, sebule na choo na sehemu ya jiko. Ile ni changamoto tu. Unajua watu sasa hivi wanataka hela. Sababu nilimuomba fundi anisaidie, lakini sasa nikaamua nitafute vibarua, nikawa kipato changu hakitoshi, nikaamua kufanya ile kazi mwenyewe kama kubeba tofali, kumsaidia kuchota maji. Ile kazi kwa kweli nashukuru niko fiti, sijalegea. So wenzangu na mimi huko busy na simu tu. Mimi kazi yote napiga, mimi sichagui kazi. Hivi nataka wiki hii aniwekee mkanda ule wa juu kabla ya kupandisha kozi kuja kwenye madirisha. Kuna mkanda, tunajua ardhi zetu za huko vijijini huko. Natakiwa iwekwe nondo chini alafu ndo nianze kupandisha juu. Mimi natamani maisha kama wanavyoishi wasanii wenzangu. Niwe na mimi na maisha mazuri kama wengine ili baadaye niwe na story hata kwa wajukuu. Nilifanya kitu hichi, nimepata nyumba kwa kazi hii. Yaani natamani sana. Wanawake walishanifuata, lakini sasa mimi kumfundisha mwenzangu nashindwa. Sababu mimi niliamua mwenyewe kufanya yani kama kipaji tu Mungu amenipa. Sasa ile kuwa kocha kumfundisha mwenzangu inakuwa ngumu mpaka aje kuweza. Sababu ukiona hii kazi ya kuchezea mpira inahitaji misuli kwanza ikuzoee. Ili sasa wao ile wanajaribu mtu anashindwa. So mimi nilianza mdogo sana. Mimi kweli nawapenda kuambia Watanzania, mimi ni Mtanzania wa hapa hapa nyumbani na nimezaliwa Chalinze, Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Upande wa baba kama nilivyowaambia huko Turiani Morogoro, familia mzee Mjeja maarufu sana hapo. Wazigua hao. Hichi mimi ni kipaji changu jamani. Maana inafikia hatua wanabandua mpira wangu kusema natumia dawa kama unavyouona mpira. Mimi nina uwezo wa kupiga danadana za kichwa nikiwa nimekaa chini 5800 kwa kichwa. Nikisimama hapo mtakimbia wenyewe. Na nataka niwaambie mimi situmii dawa, hichi ni kipaji Mungu amenipa. Tuache imani potofu.
KeepLeft